Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
UCMAS, and this is a
Kampuni ya UCMAS Tanzania imezindua mfumo wa elimu unaolenga kuwasaidia watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 14 ili kuweza kumudu masomo magumu ikiwemo hesabu. Kuzinduliwa kwa UCMAS kunaifanya Tanzania kwa nchi ya 79 katika kutumia programu hiyo na kuwa nchi ya tatu Afrika ya Mashariki ikiwa ni baada ya Kenya na Uganda. Mkurugenzi wa idara ya ubunifu na uendelezaji wa vifaa vya elimu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, Kwangu Zabron, akizungumza baada ya uzinduzi huo, amesema mpango huo umeonekana kuleta maendeleo katika baadhi ya nchi zimedhihirika kuwa ina uwezo kusaidia watoto kujifunza na kuelewa vizuri masomo ya sayansi.
Programu hii ni moja ya initiatives ambazo zinaingia nchini, lakini yenyewe zaidi inalenga kumwendeleza mtoto katika hali ya kujifunza anapokuwepo shuleni, hasa katika umri wa mwaka 0 mpaka 14 kwa mujibu wa programu yenyewe, kwamba kumwendeleza mtoto kutumia ubongo kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa watafiti kama tulivyosikia ni kwamba sisi kama binadamu tunatumia sehemu ndogo sana ya ubongo katika hali ya kutaka kujifunza. Kwa hiyo wamekuja bado kwenye research wagundua hilo na wakaamua kuwekeza sasa, wakiamini kwamba mtoto anajifunza zaidi vizuri zaidi anapokuwepo katika hali ya umri wa miaka hiyo ambayo imetajwa kuanzia 0 mpaka 14. Sasa kwa programu hii imeingia nchini, pamoja kwamba imeshafanya vizuri sana katika nchi zingine na zikiwemo na nchi nyingine nyingi za Afrika ikiwemo Ghana, tumesikia Kenya, Ethiopia, Ivory Coast. Basi na Tanzania fursa hii imefika sasa, tutumie vizuri.
Mwanzilishi wa shule ya Tuisime Tanzania Albert Katagira anasema mpango huo mzuri kwa kuwa utasaidia kutatua changamoto za ufundishaji wa masomo ya sayansi katika shule ya msingi, kwani unaelekeza kufundishwa kwa vitendo.
Kwa kweli tumefurahi sana kushiriki kwenye uzinduzi wa programu hii ya UCMAS. Ni programu ambayo inaonekana ni kitu kipya hasa kinacho motivate wanafunzi wetu upande wa hesabu. Nimeshiriki walivyoingia hapa Tanzania, shule ya kwanza kukutana nayo ni shule yetu ya Tusime. Walifika pale tukawa na mikutano miwili mitatu, na mimi ndio niliwashauri nikasema kabla hatujafanya chochote ni vizuri tukaifanya hii ili swala likawa ni faida kwa Watanzania wote. Nikawa link na afisa elimu na nikawashauri kwamba mambo haya hizi program za namna hii haziwezi kuanza kwenye nchini hapa bila kuwa na baraka za serikali na kupitia wizara husika ambayo ni Wizara ya Elimu. Na kwa kweli nashukuru wamefanya hivyo, na kama ulivyoona ndugu mtangazaji wewe mwenyewe, ni kitu ambacho ni kipya, ni kizuri, na nadhani tukisimama nacho wanafunzi wetu wanaweza kuanza kuwa wazuri na tukaanza kutatua hili changamoto za somo la hesabu ambalo kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukiliona kama ni sehemu, ni kipindi kigumu kwa vijana wetu.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Hondogo iliyoko Kibamba, manispaa ya Ubungo, Stella Mapunda, amesema mpango huo utaleta manufaa kwa taifa kama serikali itaupokea na kukubali utumike katika shule zake, kwani unaweza kupunguza utoro wa watoto mashuleni, kuwafanya wapende masomo.
Katika hii programu ambayo tumefundishwa, nimeipenda kwa sababu inaleta hamasa sana kwa watoto kupenda somo la hisabati. Tumeona jinsi ambavyo watoto wakifundishwa kwa kutumia hii program, kama itakuwa implemented katika nchi yetu, basi watoto wetu watakuwa vizuri. Na ukishafahamu somo la hisabati ndio inabeba masomo mengine pia. Kwa sababu hii program kwa jinsi ambavyo tumeelezewa hapa ndani inatumia sana zana. Tumeona mfano halisi wa kijana kutoka Ghana ambaye alikuwa ameulizwa maswali mengi marefu ya hisabati, namba nyingi nyingi za kujumlisha na kutoa mchanganyiko kule, lakini alikuwa anacheza na vidole tu na haraka anakupa jibu. Sasa katika hali ya kawaida unaweza kusema kwamba ni kama uchawi fulani, lakini si uchawi, ni jinsi tu ambavyo ameifundishwa hii program na ameielewa. Kwa hiyo itatusaidia sana katika nchi yetu ya Tanzania kama tutaipokea vizuri na itakuwa implemented katika shule zetu, hasa katika shule za serikali Ambako kuna wanafunzi wengi na utoro utoro huu wa hapa na pale huko mwingi, lakini ikiwa implemented katika shule zetu, watoto watapenda sana masomo kwa sababu yanatumia zana. Mwalimu yeyote akitumia zana katika kufundisha, watoto wanapenda somo lake. Kwa hiyo katika nchi yetu ikiwa implemented hii, na hakika kabisa nchi yetu itakuwa vizuri kwa sababu tutakuwa.